Naye kwa lugha hasemi na mtu, bali ananena na Mungu kwa habari ya roho yake, anajijenga. Biblia inasema reconstruction. Yaani unapokuwa unanena kwa lugha, kuna mambo fulani yanaondolewa kwenye mwili, takataka fulani zinaondolewa, unajengwa. Na utashangaa baadaye kule kufanana na Yesu kunaanza kuwa dhahiri kwako kabisa kabisa. Wewe ni imana mana mashunduru munama ria barabati kilili bibi, alafu unachunga mambo matatu. Umenisikia eh? Unachunga cha kuona. Unachunga cha nini? Kuna baadhi ya vitu kataa kuviona. Fanya nini? Kataa kuviona. Yaani vinakuja hivi, vikija hivi, wewe unaangalia hivi. Wewe unaangalia hivi. Sitaki kuona. Na unaendelea na shughuli zako. Wala usemi hata neno sitaki. Ukiviona hivi unapiga kona. Tena na shughuli zako na unasahau. Wewe uko kwenye television, unaona vinachezwa vitu vya ajabu kwenye television. Baba wa nyumba na wewe upo. Nani huyu? Pepe Kare. Hey. Sikiliza, frequency ya rohoni ni tofauti na frequency za mwilini. Unaangalia hivi unasema hapana, hii unakataa. Cha pili, kataa kusikia baadhi ya vitu. Sitaki kusikia. Yaani uwe unasema kweli, uwe unasema uongo, hiki kitu unachotaka kunisema kitaniharibu moyo. Nakataa, sikusikilizi. Unajua mambo unayotaka kukueleza ni ya ukweli kabisa. Yanasaidia kanisa kukua. Yanaongeza uinjilisti. Yanaongeza upako. Unakataa. Kataa kutembelea baadhi ya sehemu. Eti hebu tutoke toke bwana tukatembee kule. Muulize wapi? Tutaishia sehemu gani? Tutakwenda kule, unajua tunakaa kaa pale, tupunge hewa. Punge hewa. Kwa hiyo dunia inaingia ndani yako kupitia unachoona. Dunia inaingia ndani yako kupitia unachosikia. Dunia inaingia ndani yako unachogusa na unachoonja kupitia milango mitano ya fahamu. Dunia inaingia ndani.